Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mungu Baba aliye hai. Mafundisho yanafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, ni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na somo la leo utajifunza linasema hivi: hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Hilo ndilo somo ambalo litafundishwa leo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mimi naitwa Tekla Elias. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amenistahilisha ili niweze kuitwa mwanae, na amenipa kibali kingine, nafasi nyingine na fursa nyingine ili tuende tukajifunze kwa ajili ya mambo ya ufalme wa Mungu na tuweze kupata ufahamu juu ya masomo mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu analeta kwetu. Basi awali ya yote tuende tukamshukuru Mungu na tuungane pamoja tukamshukuru Mungu. Hata kuweza kukirimiwa uzima na afya ni jambo jema, na tunatakiwa kumrudishia Mungu utukufu kwa kazi ambayo ameitenda kutuamsha asubuhi tukiwa wazima na bado tunaendelea kusikika au kusikia au kusikiliza ili tuweze kufanya kile ambacho Mungu ametuagiza. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zazungukwa na utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Majeshi ya malaika wakisujudu mbele za kiti chako cha enzi, kiti chako kitakatifu. Na Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, usiyeangalia uovu wala usiyeghadhabika juu ya watoto wako, Mungu mwenye rehema, unasamehe makosa, maana umejaa upendo kwa wale wanaokucha na wale walioacha njia zao mbaya, ukawasamehe na kuiponya nchi. Baba wa rehema, ukalikumbuke taifa letu la Tanzania, ukatukumbuke sisi wajoli wako, kwa kuwa sisi ni dhaifu na tunahitaji kusamehewa, kurehemiwa, kuhurumiwa, maana hatujui tu yatendayo, kwa sababu sisi ni wanadamu ambao hatukukamilika. We are inferior, wewe ni superior, wewe ni Mungu mkuu sana. Sisi ni tegemezi kwako, tunahitaji msaada kutoka kwako, maana kwa wewe Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu uko tayari kuokoa na kuponya. Na Mungu upendi kuona wanadamu wanaangamia, bali kila ajaye kwako na kulikiri jina la mwana wako Yesu anapata msamaha wa dhambi na rehema. Bwana, tukumbuke kama taifa la Tanzania, kumbuka majirani zetu Kenya, kumbuka majirani zetu Uganda, kumbuka majirani zetu Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Mozambiki, Malawi na South Africa, ambako wamepigwa janga kubwa la corona na watu wametaarika na wamekufa. Baba, ninaomba ukumbuke rehema baada ya ghadhabu, hasira zako zisilijilie taifa la Tanzania. Nikisii ukatamalaki juu ya uso wa nchi yetu, ukaponye watoto, ukaponye wanafunzi, ukaponye viongozi wa serikali, maana yako mambo mengi ambayo shetani anaeneza na kumwaga upupu ili watu wapate kuogopa badala ya kukutii wewe Mungu na kukucha wewe. Baba, najikabidhi mikononi mwako katika mambo yote, nikijiweka wakfu mikononi mwako pamoja na mtangazaji wa zamu na wote wanaotusikiliza. Wewe Mungu kawafanye kupata ufahamu katika yale tunayokwenda kujifunza, Ni katika jina linalopita majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Huyo ni Yesu akiwaambia wanafunzi wake ambao walijaribu kuwazuia Wasamaria wasilitumie jina la Yesu kuombea wagonjwa. Tumekuwa na Wakristo wengi ambao wanafanya makosa kwa kujihesabia haki juu ya maisha yao. Pengine ninaweza ukaniuliza ukasema ni kwa jinsi gani wanakosea? Kama Wakristo wengi wanakosea, ni kwa jinsi gani wanakosea? Jambo la kwanza, wanaanza na mawazo ya namna hii: mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi niko upande wa Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko upande wangu. Wanajihakikishia kwamba wao Mungu yuko upande wao. Pengine unaweza katika kutamka ukaona ni jambo rahisi unalolitamka. Pengine unaweza ukasema hiyo ni imani, unamwamini Mungu na kweli Mungu yuko upande wako. Sasa nataka nikwambie hii ni hatari sana kwa wewe mtu kujihesabia haki juu ya jambo lolote linalomuhusu Mungu. Watu wengi wanaongea bila kufikiri sana na wanaamini wanayo haki katika kila wanalolisema na kila wanalolitenda, kwa sababu wanafikiri ya kwamba Mungu yuko upande wao. Sasa utaniambia inakuwaje sasa unahoji juu ya maneno hayo ambayo watu wengi wamekuwa wakiyasema ndani ya nyumba za ibada, hata wakiwa nje, na kujinadi, kujithibitisha na kujihesabia haki. Na kuna wengine wanafika mahali wanajiita majina ya kushangaza. Kwa nini yanaitwa majina ya kushangaza? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema mimi namwakilisha Yesu. Kweli? Haya, mimi ni kuhani mkuu. Sawa. Mimi ni nabii mkuu. Sawa. Utajiita tu majina yote. Mimi ni mtu mkuu. Sawa. Hatukatai, hayo ni maneno yako, kwa sababu unajihesabia haki na unaamini unayo haki katika kila unachokisema, kila unalolitenda. Unaposema unamwakilisha Yesu, una hakika gani kwamba wewe ni mwakilishi wa Yesu? Ndio maana Yesu akawaambia Yakobo na Yohana waliowazuia Wasamaria wasilitumie jina la Yesu, na walionekana kama wanawapinga na wakataka waagize moto ushuke kutoka mbinguni. Yesu akawaambia, hamjui roho mlionayo. Twende tukasome Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 55.
Luka Mtakatifu sura ya 9. Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 55. Akawageukia akawakusanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
Akawageukia akawakusanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Lakini tuanzie mstari wa 51 ili tuje tumalize na huo mstari wa 55.
Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 51. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali.
Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Mstari wa 54. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni waangamize, kama Eliya naye alivyofanya? Mstari wa 55, akawageukia akawakusanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Walitaka kuagiza moto kama Eliya alivyoagiza moto uweze kuwashukia na kuwala au kuwateketeza, kwa sababu Wasamaria hawakumpokea Yesu alipoingia kwenye kijiji chao. Tunaona Wasamaria ambao hawakumkaribisha Yesu alipotaka kuingia kwenye kijiji chao wakati akisafiri kwenda Yerusalemu, na wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize? Je, unaona ni roho gani ambayo Yakobo na Yohana waliokuwa nayo ya kulipiza kisasi? Nina somo linasema usilipize kisasi. Ni watu wangapi ambao wanalipizwa kisasi au wewe umewalipiza kisasi? Kwa hivyo kama nyuma yake kuna tendo la kulipiza kisasi au ku revenge, ujue kwamba hujui roho ulionayo. Walifikiri wao wapo pamoja na Yesu, wamekamilika katika kila nyanja kwenye utakatifu wao. Na wako watu ambao wanafikiri yale wanayoyazungumza, wakijinadi kwamba wao ni watumishi wa Mungu, wao ni wanafunzi wa Yesu, wao ni wawakilishi wa Yesu. Kila wanachokisema wanafikiri ni haki yao kukisema. Kila wanachokitenda wanafikiri ni haki yao kukitenda. Na tunaona wakina Yakobo na Yohana walifikiri wakiagiza moto waangamize, lakini Bwana Yesu hakutaka na wala hakukubali kuona maneno walioyasema au ile roho waliokuwa nayo ya kulipiza kisasi, kwa sababu hawakukubali kumpokea Yesu wakati akisafiri kwenda Samaria, kwenda Yerusalemu. Tunamwona Bwana Yesu anawaambia au anawakemea, akawageukia akawakanya, akasema, hamjui roho mlionayo, roho ya namna gani mlionayo. Kuna watu wengi ambao wanaona kila wanachokifanya ni sawa. Mtu anaweza akaanzisha dini yake, mtu anaweza akaanzisha dhehebu lake, lakini ni roho gani iliyomsukuma kuanzisha dini au akajenga kanisa au akafanya hivi vitu vyote tunavyovifanya? Niliwahi kufundisha kwamba msukumo ulioko ndani ya nia ndio kusudi la moyo wa mtu, na jinsi aonavyo yeye nafsini mwake au awazavyo yeye nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo tunaona wanafunzi wa Yesu, Yakobo na Yohana, baada ya kuona watu hawakumpokea Yesu kwenye mji wao wa Samaria wakati akielekea Yerusalemu, wanataka kugeuka kuwa nabii Eliya ili waagize moto waangamize wale wa Samaria na kijiji chao. Yesu akawageukia akawakemea, akawaambia, hamjui ni roho gani mlionayo, ya namna gani mlionayo. Walifikiri wao ni wawakilishi wa haki ya Bwana Yesu. Na mara nyingi kwenye makanisa humu tumekuwa na maombi ya kulipizana visasi, tumekuwa na maombi ya kulaani watu badala ya rehema, badala ya kuonyesha upendo kwa Mungu, baada ya huruma, Tunaonyesha visasi, visasi, visasi. Kwa hiyo Yakobo na Yohana wao walifikiri wao ni wakilishi wa haki iliyoko ndani ya Kristo Yesu, na wanaweza wakamwamrisha Yesu juu ya yale ambayo wangetamani yatokee kwa wakati ule kwa adui zao. Yesu akawakemea, akawaonya, akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Na wako watu wengi ndani ya makanisa, tuache hata makanisani, kuna mtu akipata kanafasi akawa mwenyekiti wa mtaa, akawa mtendaji, akawa nani, yani akishapata kanafasi kakuongoza watu, hajui roho alionayo, anaweza akafanya vituko, akawa hakimu akatoa maamuzi mabaya, au akawa askari akatoa maamuzi mabaya kwa sababu ya kutokujua roho iliyoko ndani yake. Kile kinachokupelekea kufanya maamuzi ambayo yatawaumiza watu wengine, hiyo ndiyo Yesu aliikemea akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Leo watu hawatendewi haki kwa sababu kuna wanaojihesabia haki ambao wanajiona ni kama krimu, kama maziwa yaliyo na krimu. Krimu sinakaa juu, maziwa yanakaa chini. Kwa hivyo ni roho gani inayokufanya wewe uonekane wewe umekamilika katika utakatifu au ukamilifu wako? Kwa nini unawahukumu wengine kwa sababu ya maisha yao? Kwa nini wewe unajiona bora kuliko watu wengine? Kwa hivyo tunaona wanafunzi wa Yesu walivyoweza kukosea, walivyoweza kufikiri wao ni wawakilishi wa haki ya Bwana wa ukweli wa Injili kwa wengine. Kwa hiyo mtu akiwa na Yesu, anatembea na Yesu, anaonekana yeye ni mwakilishi tena wa haki iliyoko ndani ya Kristo Yesu katika habari za Injili au mambo yote anayoyafanya. Hata mimi hapa siwezi kujihesabia haki juu ya yale ninayoyafanya, kwa sababu Biblia sio ya kwangu, neno la Mungu sio la kwangu, redio sio ya kwangu, umeme unaotumika sio wa kwangu, nguvu nilizonazo katika kuongea, kufundisha sio za kwangu. Kila kitu kina mwenyewe. Na wala siwezi kujihesabia haki kwamba nina elimu au nina ujuzi na maarifa kuliko wengine wanaonisikiliza au naowafundisha. Tunaona wanafunzi wa Yesu wakina Yakobo na Yohana walijiona wao ni wawakilishi wa Yesu katika mambo ya haki, ili hawa watu waweze kuangamizwa kwa sababu walitenda kosa. Kumbe waliokosea ni wale waliowaona, waliowakatalia kuwapokea, ndio walio na makosa. Ndio maana Yesu akawageukia, akawakanya, akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kinyume chake, walijiruhusu kupatwa na kiburi, na kuna viburi vya aina nyingi. Mtu anaweza akajifanya anakupenda, kama sisi ambao tunaongoza watu, na akajifanya yuko karibu na wewe, lakini hafati mafundisho unayomfundisha, hatendi kama Mungu anavyoagiza. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walipatwa na kosa la kiburi ambalo waliliruhusu bila wao kujua. Walijiona wao wana haki kuliko wale waliokataa Yesu asipitie katika njia wao wa Samaria. Kwa urahisi, Wakristo wengine wanaweza kuwashambulia watu. Pengine kukawepo na dispute au kuna tatizo, labda mna kiwanja cha kanisa, mnagombea kati ya kanisa na watu au jirani, kanisa likainuka kwenda kupigana kwa ajili ya kiwanja. Watu wakaokota mawe kwenda kumpiga labda yule anayewadai mipaka ya kiwanja. Wengine wanagombana kwa ajili ya kuchukua vyombo. Niliona wakati kanisa fulani lilivunjika, wakati nikiwa Tabora pale, watu walivunja madirisha, wakapita wakavunja milango. Wakati wa enza Pawa Mabula pale, wakachukua vitu wakatupa kule. Ilikuwa ni aibu.
Kanisa limeonekana kama mapango ya wanyang'anyi kwa sababu watu hawaongozwi na roho wa Mungu, wanaongozwa na roho nyingine. Na hapa nitahitimisha ili uweze kujipima ni roho gani ulionayo inayokuongoza. Mambo ya aibu. Mtume Paulo anasema tumeyakataa mambo ya aibu. Leo kuna mambo mengi ya aibu ambayo yako kwenye taifa. Kiongozi wa nchi anaweza akasema jambo, watu wakaanza kukaidi wakasema au wakapinga. Mchungaji anaweza akaongea kitu akapinga. Mshirika kwa sababu anatoa fedha nyingi, yeye ndio mchungaji wa mchungaji, yeye ndio mfadhili na mshtiri wa mchungaji. Kwa hiyo unakuta ndani ya kanisa kuna wazee wa kanisa ambao ni wasemaji zaidi kuliko hata mchungaji. Wao ndio wanajua kila kitu na hata wanaweza wakafanya hata mapinduzi. Kwa hivyo ni waliruhusu kupatwa na roho ya kiburi, na hii roho ya kiburi imetawala sana ndani ya nyumba za ibada. Na ndio maana magomvi hayawezi kuisha, migogoro haiwezi kuisha. Kwa hiyo tunaona washirika au waamini wanaweza wakashambulia watu ambao wako kinyume na imani yao. Kwa mfano, kuna dini zingine wanaweza wakaita Ukristo ni ukafiri, na wakikuona wanaweza wasikukaribishe na hata wasikujali wala wasikuthamini. Kwa hiyo kwa sababu wewe unajiona ni mwakilishi wa Yesu, unaanza kuagiza moto uweze kuwaangamiza. Unawaombea maombi ya laana baada ya kuwaombea rehema ili Mungu aweze kuwaponya. Wako watu ambao wanaombea, kwa mfano Biblia inazungumzia habari ya usimwache mwanamke mchawi kuishi kwenye kitabu cha Hesabu. Andiko lile linatumika kwa ajili ya maombezi ya wachawi tu, wachawi tu, sio mtu yeyote ambaye labda mmekosana au mmepishana katika mawazo au katika itikadi, unamuombea moto ushuke au kifo. Kwa hiyo tusije tukaruhusu kupatwa na roho ya kiburi ikaanza kutawala. Angalia hao wanafunzi wanamwamrisha Yesu ambaye yeye alikuwa rabi wao, mwalimu wao na ndiye aliyekuwa kiongozi, lakini wanaanza kumfundisha kazi ya kufanya. Na ndani ya makanisa leo kuna watu wanaomfundisha Mungu afanye nini, na hata maombi wanayoomba wanamuelekeza Mungu afanye. Mungu sio roboti wako, Mungu sio mtumishi wako, Mungu sio toi ambayo unaweza ukamwamrisha afanye mapenzi yako. Kwa hiyo Mungu anatakiwa kutiiwa, kunyenyekewa, kuheshimiwa na kuogopwa. Biblia inasema Mungu ogopwa barazani pa wanyofu wa moyo. Kwa hivyo tunapokuwa sisi tumezaliwa katika ufalme wa Mungu au tumeandikishwa kwenye ufalme wa Mungu, tunatakiwa kuwa wanyenyekevu na kuangalia maneno tunayoyasema kwa watu au jinsi tunavyoweza kuhukumu mambo yanayoonekana. Hatutakiwi kumshambulia mtu yeyote kwa maneno. Hatutakiwi kumkashifu mtu yeyote kwa maneno. Hatutakiwi kushutumu watu wa wao wote kwa maneno. Na hatutakiwi kutumia lugha yoyote ya matusi kwa mtu yeyote. Kwa hivyo kiburi kinaweza kikainuka kikakufanya wewe kushambulia watu. Kuna watu hapo walikuwa wananishambulia mimi kwa maneno. Mimi niliamua kunyamaza, na nilifundisha somo linasema chagua kunyamaza. Kunyamaza ni hekima. Kunyamaza ni akili. Niliponyamaza mashambulizi yalikoma. Lakini kama wewe ni Mkristo, unaamua kumshambulia mtu, unaamua kumkashifu mtu, unaamua kumshutumu mtu na kutumia lugha mbaya za kuudhi wakati umeokoka. Ukiwa kanisani wewe ni mtu mzuri sana. Ukishatoka ndani ya nyumba ya ibada au ukikutana na waliookoka wenzio, unakuwa mpole kuliko hata nyoka. Na watu wengi wanafikiri kwamba wanapotumia maneno makali ili wao wamejihesabia haki kwamba wanamwakilisha Yesu, wanamtetea Yesu, Wanatetea ukweli wa Yesu, kumbe sio kweli. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa ni mtu wa Iringa. Wakati alipokuwa akienda kushuhudia, alikuwa ni fundi carpenter, ana nguvu kweli. Kwa hiyo watu wakimkashifu, zamani sisi tulikuwa tunakashifiwa wakati tunashuhudia. Basi alikuwa anakunja shati, anasema Yesu namvua, ninamweka pembeni, anawatwanga ngumi, alafu anatoka anashangilia, anasema kuwapiga nimewapiga na injili nimewahubiri. Kilikuwa ni kiburi na ni roho iliyokuwa ndani yake, na alikufa kabla ya wakati wake, alishafariki. Ni kwa sababu ya kutokujua roho iliyoko ndani yako. Mpendwa, kama wewe ni mtu unayeshambulia watu, unashutumu watu, unakashifu watu, unatunga maneno mabaya kwa watu ambao huwapendi, au umesikia habari mbaya yoyote kwa Mwemezi, unaibeba kama ilivyo, ndugu, maisha yako yanaweza yakakatishwa kwa kujihesabia haki. Wewe unajiona ni mtakatifu, na unaweza ukasema dhehebu lile alifai. Wafundishe ili wajue imani yao ina mapungufu. Ni kweli wana imani, lakini ile imani ni ya kupapasa. Wafundishe ili waweze kuijua imani iliyoko ndani ya Kristo Yesu, sio kuwakashifu. Kuna vitu vingine unaweza ukazungumza kwa kutania, lakini ukiwa umaanishi. Huwezi kumtetea Mungu. Kuna mahali kwenye kitabu cha Waamuzi, Gideoni alienda akavunja madhabahu ya baba yake aliyokuwa ameijenga kwa ajili ya miungu Baali, na watu wote walikuwa wanaenda katika mahali pa juu kuabudu, na nchi ikapatwa na majanga. Mungu akamwambia Gideoni aende akaivunje na kuiteketeza ile madhabahu pamoja na vile vinyago walivyokuwa wanaabudu. Siku wananchi waliposikia kwamba Gideoni amevunja mahali pa juu pa kuabudia kwenye nyumba ya miungu ya Dagoni, wakamtafuta kumuua. Baba yake alikuwa anaitwa Yoashi. Akawaambia wale Wayahudi waliokuwa wanamtafuta Gideoni wamuue, ya kwamba ikiwa Baali ndiye Mungu atajitetea, kama sio Mungu basi mwacheni mtoto wangu apate kuishi. Na baba yake aligundua kwamba ni Mungu aliyemtuma Gideoni, yani Yerubaali, akaingiwa na roho ya Bwana, akapata wivu wa Bwana, akaenda akaivunja ile madhabahu ya Baali. Kwa hivyo hawa walianza kumtetea Mungu wao Dagoni au Baali ili wamuue Gideoni kwa kuvunja ile madhabahu ya shetani. Hapo ni tofauti na wewe kujihesabia haki na kusema unamwakilisha Yesu, unamtetea Yesu. Yesu atetewi, anajitetea. Mungu anajitetea. Sisi ni wajoli wa Mungu, hatuhitaji hata kujionyesha kwamba tuna nguvu kiasi gani na tunaweza tukafanya kiasi gani. Unajua shetani hapiganiwi, apigani au vita yoyote haipiganwi kwa maneno au kwa kulipizana kisasi au kwa kushutumu au kwa kukashifu. Mwenye hekima unyamaza, akaenda underground kupigana vita. Sisi tunapigana vita underground na tunashinda. Ndio Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashindaje? Kwa sababu hatuonekani tukipigana vita vya mwilini. Ndio maana Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4, anasema, wewe nikusomea hapa ili usianze kupigana vita ukavua shati ukasema namvua Yesu ili niweze kumpigania au kumtetea. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tunaona wanafunzi wa Yesu wakina Yakobo na Yohana walifanya vita kwa jinsi ya mwili. Na leo makanisani kuna vita ya jinsi ya mwili. Kanisa na kanisa, dhehebu na dhehebu, wanafanya vita kwa jinsi ya mwili. Anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, ni kweli tuko katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Wanafunzi wa Yesu wao waliona wamegeuka kuwa Eliya. Eliya alipoagiza moto hakuwa na roho nyingine, ni Mungu aliyesababisha. Na wao wanamuona Yesu hawezi kuagiza moto wala hana nguvu za kuweza kujitetea, kwa hiyo waagize moto ili uangamize. Kuna mambo mengi kwenye mitandao, kwenye Facebook na kwenye Instagram na kadhalika, WhatsApp na kadhalika. Wakristo na watu wa dini wanatukanana vibaya kwa sababu wanafikiri wapo wakimwakilisha Yesu na wanawakilisha ukweli na haki ya Mungu. Kwa nini leo unaweza ukatukana kiongozi wa dini fulani au dhehebu fulani? Kwa nini unaweza ukamtukana kiongozi wa serikali kupitia kwenye mitandao? Na ndio maana serikali imejitahidi kuweza kuregulate mitandao na kuweza kuweka sheria ngumu. Mitandao inatumika vibaya kwa ajili ya watu wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine. Hakuna mtu aliye bora zaidi kuliko mwingine. Maskini ana haki yake, asiye na elimu ana haki yake, tajiri ana haki yake, msomi ana haki yake, kiongozi ana haki yake. Na ndio maana kuna haki za mtu kuishi, haki za mtu kuwa na uhuru wa kufanya mambo yake. Ndio maana kuna privacy, kuna vitu ambavyo vinamuhusu ambavyo si kila mtu anapaswa kuvijua. Hutakiwi kuanika mambo ya mtu. Hiyo ni hekima na hiyo ni akili. Hatuwezi kushutumiana, kukashifiana, kulaumiana kama watu wasiokuwa na akili. Kwa hivyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, na pia anaweza akakuuliza wewe, unajua ni roho ya namna gani ulionayo? Hayo magomvi, makelele ulionayo, kashfa unazozitoa kwa watu, uongo unaousema kwa watu. Kwa hivyo tusitumie chombo chochote kwa ajili ya kukashifu watu. Na ndio maana utaangalia kwa mfano kwenye chombo cha habari kuna maneno yanayopaswa kuongelewa kwenye public. Ndio kuna lugha ya tashtiti. Kama kuna jambo ambalo hutakiwi kulitamka hata ndani ya kanisa au kwenye jamii, kuna vitu ambavyo unatakiwa ujipime kwamba ninapoviongea vinaweza vikakera au vikaleta shida kwa watu wengine. Sisi kama Wakristo hatuwezi kujihesabia haki na tukaona watu wengine hawafai kuliko sisi. Ni jambo la kushangaza, mpaka shetani mwenyewe anatushangaa. Tunashambuliana bila kujua madhara yake au athari zake. Tunatakiwa kuwa na tabia na roho ya Bwana Yesu katika maisha yetu, na hatutakiwi kujiona sisi ni mabalozi wa Yesu. Na tunapojiona sisi ni mabalozi wa Yesu au kujiona sisi ni wawakilishi wa Yesu, tunaweza tukaiacha tabia ya Bwana Yesu na kuweza kuyaishi maisha ya utu wema, utakatifu na haki mbele za Mungu. Kama wewe utajihesabia haki ukajiona wewe ni bora kuliko mwenzako, na hasa ndani ya makanisa, ndio maana magomvi hayaishi, mapinduzi hayaishi, dhuluma haziishi.
Nataka niseme kitu kimoja ambacho kilitokea kwangu. Mchungaji mmoja ambaye nilimweka kama mwakilishi wangu mahali fulani alikuja kwenye kongamano, akanikuta ninaombea wagonjwa wanaanguka tena bila kuwagusa. Akamuita mtu mmoja akaanza kumuuliza, hivi huyo askofu anatumia nini? Sio nguvu za giza, sio Freemason? Kwa hiyo neno lile lilijaa ndani ya moyo wake kwa sababu ya unafiki aliyokuwa nao, uongo aliokuwa nao, na ndani ya moyo wake kulikuwa na msukumo uliokuwa unampelekea yeye kufanya uasi. Roho ya uasi inaendana na kiburi. Tukamuita kongamano mara ya pili akakataa, mara ya tatu akakataa. Nikamwambia usiende chuo kusoma, hicho chuo sio kizuri. Akaenda kusoma. Nikamuuliza kwa nini umekaidi? Akasema nataka nimjue Mungu zaidi kwa sababu naona wewe huwezi kunisaidia mimi niweze kuwa na elimu ya Mungu. Nikamwambia sawa. Aliporudi akaanza mapinduzi. Akabadilisha viti vya kanisa, akaandika jina lake na kanisa, akaanza kuhubiri kwamba Mwemezi ni Freemason, mchawi kabisa yule, hana lolote, anatumia mafuta, anatumia maji, yote. Akawajaza Wakristo wakajaa kama wakajaa povu. Hatimaye akafanya mapinduzi. Nikaenda Kigoma, akasema mimi niko pamoja na wewe, siwezi kukuacha. Kwa hiyo ninaona mtu anapoanza kuingiliwa na roho ya uasi na kiburi, madhara yake yanakuwa ni makubwa, na mipango yake ya uasi ilishindwa, na hatimaye kanisa akafukuzwa, yuko nje. Kama alivyokuwa shetani alivyofukuzwa mbinguni, ndivyo na Wakristo wengi watakavyofukuzwa mbele za Mungu. Na lazima tuangalie hizi roho za uasi zinatendaje kazi, kama ambavyo Yesu aliwaona wanafunzi wake wakina Yakobo na Yohana akawaambia hamjui roho gani mlionayo. Kwa hivyo watu wengi wana roho nyingine, wakidhani wana roho wa Mungu, na wakati huo wakijihesabia haki kwamba wanamwakilisha Kristo. Wako manabii ambao wao wanajiona ni manabii wa kweli. Wako mitume wanaojiona ni mitume wa kweli. Wako wachungaji wanaojiona ni wachungaji wa kweli. Lakini ni roho gani inayowaendesha? Wana chuki, wana wivu, wanainda, wana kijicho, wanakashifu, wanashtumu, wanashambulia. Ukiwa na vitu vya namna hiyo na wakati huo unasema unamwakilisha Kristo, Kristo hakuwa na roho kama hiyo. Alikuwa ni mpole na mnyenyekevu hadi mauti ya msalaba. Alikubali kujitoa uhai wake kwa ajili yetu. Alikubali kuufia ulimwengu, hata wale ambao hawatamkubali alikubali kuwafia. Kwa hivyo yule mtumishi amefukuzwa kanisani na akaanza kuomba hata wamsaidie kumpa hata kaspika, hata viti vya kwenda kuanzisha dhehebu lingine. Mimi sijafika Kigoma, lakini nguvu ya Mungu imetenda kazi. Mungu ametenda kazi. Kwa hiyo tusijihesabie haki na kujipa vyeo na majina makubwa ili tuonekane sisi ni bora zaidi kuliko watu wengine. Watu wengi wanadhani yale wanayoyasema ni sawa au ni ya haki, na yale wanayoyatenda katika huduma na utumishi wanadhani Mungu anaweza akawa ameyakubali. Je, nyumbani, kazini, masokoni, kanisani unadhihirisha roho ile ile ulionayo? Yaani roho ya Kristo iko ndani yako? Mara zote tunatakiwa kuweka rijamu kwenye vinywa vyetu. Mara zote tunatakiwa kuwa wapole kila eneo tunalokwenda. Zamani kwetu kulikuwepo na neno linaitwa askari kanzu.
Walikuwa wanaingia vijijini wale maaskari kanzu, hawajulikani, wanakaa muda mrefu, wanachunguza, wanajua mpaka na majambazi walipo. Na hatimaye vijiji vyetu vilipona kwa sababu walikuwepo watu ambao wamefundishwa, wakafundishika, wakawa na tabia ya kujua kile ambacho wametuma kukifanyia kazi bila kutoa siri. Niliwahi kufundisha somo linasema, usizungumze mambo yako mbele za watu, wala usizungumze siri zako mbele za watu. Unaweza ukazungumza jambo lililokwisha tukia, usizungumze kitu ambacho bado ni premature. Kitu premature ni mimba ambayo haijakuwa, na watu hawawezi kujua mimba mpaka waone tumbo limeumuka. Huwezi ukasema ukapata mimba baada ya mwezi mmoja miwili ukasema na mimba siku hizi, unatematema mate, itachomoka, wataichomoa. Wana wa Mungu, ni roho gani, ni roho ya namna gani tulionayo? Tunapenda kujisifu, tuna majivuno, tuna kiburi, tuna nini? Kwa nini leo watu hawana upendo wa Kristo ndani ya nyumba za ibada? Kwa nini leo watu wananyanyapaana? Na sasa hivi kuna korona, sasa hapo ndio kunyanyapaliwa ndio kwingi. Kwenye maofisi huko watu wanatunyanyasa kweli kweli. Wanaweza wakakufukuza, na hasa walinzi hawa magetini, yani hao ndio utafikiri wanaijua korona kuliko. Wewe jifanye mkali kwa watu, itakuondoa korona. Uwe makini sana, uwe mpole. Nashukuru Mungu siku hizi maaskari walishakuwa wapole, hata barabarani huko. Wana diplomasi, ni wana diplomasia. Nawapenda sana vijana wangu humo barabarani, yani nakopita nikizungumza nao na wapiga sound wanakubali na wao wanacheka. Kwa hiyo ni vizuri katika maisha ni lazima tuonyeshe tabia ya ushirika, ushirikiano. Popote unapokwenda ucheke na watu, uwachekeshe watu, utaishi maisha ya amani. Tunatakiwa kuwa wanakondoo wa Mungu, wapole, wavumilivu, wanyenyekevu, wanana, wanaoonyesha neema ya Kristo, wanaoonyesha rehema za Mungu, wanaoonyesha huruma za Mungu. Tunawahurumiaje watu? Tunapowafundisha tunaonyesha ukali, tunaonyesha kuwabeza. Mchungaji anaweza akasema wasiopenda mafundisho yangu waondoke. Wewe kanisa lilijenga wewe. Huwezi kuwafukuza watu. Kanisa halifukuzi watu, na ndio maana ile roho ya kutengatenga nimeikemea sana. Kanisa usipende kukemea, kutenga watu, kufukuza watu. Kanisa sio mali ya mchungaji. Kanisa ni mali ya Mungu, na Wakristo walioko humo ni mali ya Mungu, na wao ndio wahusika, wadau wakubwa. Ndio maana madhehebu mengine wanahamishaga wachungaji, mapadi wanawahamisha. Wakiona anajifanya bwana mkubwa, wanakuondoa na kupeleka kijijini. Ulijenga mjini, unapelekwa kijijini ili kukuadabisha, ili ushuke, unyenyekee. Wana wa Mungu, lazima tuonyeshe hali ya wanakondoo. Sisi ni wanakondoo. Sisi sio wabwana wakubwa. Sisi ni watu wa kawaida. Mtu unaenda chooni unaweza ukajiita bwana mkubwa. Unaoga, baada ya masaa machache unaanza kutoa jasho, unanuka harufu. Mwanadamu unaweza ukajihesabia haki wewe. Ukifa unazikwa udongoni, unafukiwa na udongo, alafu wewe unajiona wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Kuna watu wanasema dini yangu ni kubwa, dini yangu ni ya kwanza. Wewe hakuna chochote, hakuna dini ya kwanza. Wa kwanza ni Mungu, wa kwanza ni Mungu, na aliyeleta imani ni Yesu. Dini haiwezi kulinganishwa na Yesu ambaye alienda msalabani akatoa uhai wake. Kuna watu wanaojiona ni so special, wana standard living za hali ya juu, yani maisha yao ni ya juu. Wakiona mtu maskini hawataki kukaa naye. Yani mtu anatafuta kiti cha matajiri wenzake, hataki kukaa na maskini. Hawajui roho walionayo. Usibague watu, usiwatenge watu, usiwakashifu watu. Sisi wote tunavuta pumzi aina moja. Hata wazungu hao walikuwa wanatuita nyani, sasa hivi wanatuonea gere. Na wazungu ndio wanaokufa sana kwa korona. Sisi ngangali, kwa sababu tuna Mungu wa kweli na tunaendelea kumuona Mungu, tukiendelea kumwamini Mungu. Kuna mtu mmoja jana nimesoma kwenye mtandao, anasema hivi, kumwamini Mungu kwamba anaweza kuondoa korona bila kutumia njia za kisayansi ni ushirikina. Naona huyu amekaribia kufa. Huwezi kumlinganisha Mungu na mbinu za kisayansi. Mungu ni tofauti. Mungu anaogopa wapendwa. Yeye ndiye anaweza kuondoa majanga kwenye maisha yako. Juzi na jana nimeongea kwamba vitambaa mnavyovivaa haviwezi kuepusha kifo. Kuepusha kifo ni kumjua sana Mungu, ni kushika maagizo ya Mungu ambaye anaitwa Jehova Rafa aponyaye. Watu hawaelewi, hawasikii. Wanaona kama Mwemezi anagani nyimbo za mashairi. Mimi ninakwambia ujumbe ambao nausikia wa Roho wa Mungu ndani yangu, ninakwambia muamini Mungu zaidi kuliko kitu kingine. Ukiona wewe unaongozwa na vitambaa, unaongozwa na dawa, unaongozwa na vitu kadha kadha, usije ukafikiri una roho wa Mungu. Ndio maana Kristo anawaambia wanafunzi wake, hamjui ni roho gani mlionayo. Watu wengi hawajipimi ni roho za namna gani walizonazo. Kama unaanza kubagua watu, kuwakejeli watu, kuwafedhuli watu na kadhalika, ukaona dini yako ni ya kwanza, kwamba ulokolewa kwetu ni mzuri kuliko wa Mwemezi. Mchungaji mmoja, simtaji, jirani yangu hapa, akawa anawaambia washirika wake kwamba Mwemezi ni Muislamu, washirika wangu hawataki kwenda kuoa kule au kuolewa kule. Unawagawa watu katika mafikra, kwenye akili. Islam ni unyenyekevu, sio dini, ni unyenyekevu, ndio maana yake kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kama unaniita Muislamu, basi mimi ni mnyenyekevu kwa lugha ya Kiswahili. Lakini je, unajuaje? Mimi hajawahi kuniona, hanijui, hata sura yangu haijui, anajua sauti. Lakini aliambiwa huko maneno ya kuambiwa, ongeza na ya kwako, usije ukawa mjinga, usipayuke, usiparue parue watu usiowajua. Lazima uwe makini sana. Ukienda mahali ambako hujulikani, nyamaza kwanza, uwasikilize waliopo, maana unaweza ukaaibika. Mimi naweza nikasema sijulikani, lakini nikienda Shinyanga mjini utashangaa kuna mtu ananijua. Nikienda Mwanza nakutana na mtu anayenijua. Sasa unajiuliza, Mungu alimuandaa huyu mtu anione, anijue? Tusome Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21.
Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Tuweke mbali uchafu wote. Tulilipokea lile neno ambalo linaweza kuokoa roho zetu kwa upole. Upole ni tunda la Roho. Ukisoma lile tunda la Roho mwisho, upole kiasi. Sio kiasi cha upole, upole na kiasi. Kiasi ni kama unavyoona kipunguza mwendo, kidhibiti mwendo, wanaita speed limit, speed governor. Kwa hiyo unapokuwa na upole na kiasi katika maneno unayoyaongea, angalia ni maneno mangapi unayopwaga pwaga huko unaongea kwa watu. Mimi napenda sana maneno, napenda utani.
Nikitaka kumpata mtu lazima nianze kumtania, sio mzaa, natania. Namtania ili nijue kilichoko ndani yake. Nikitaka kujua nini kilichoko ndani yako au roho iliyoko ndani yako, ninalianzisha kwako ili nipime kile kilichoko ndani yako. Wana wa Mungu, Yesu anawaambia hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Na leo watu wengi hatujui ni roho gani zinazotuendesha. Unaweza ukawa wewe sio mlevi, unaweza ukawa wewe sio mzinzi, unaweza ukawa wewe sio mwizi, sio muongo, lakini kuna roho iliyoko ndani yako ya kiburi. Mungu atusaidie. Kanisa la Mungu linahitaji upole kama tabia ya Yesu utawale, uvumilivu utawale, unyenyekevu utawale, utii utawale, neema itawale, rehema zitawale, na huruma za Bwana Yesu zitawale. Na hasa watumishi wanaopanda madhabahuni, tusijifanye mabwana wakubwa kama walivyo mitaani, wale walioko mitaani wanaoogofya, wanaotisha. Sisi tuzidi kuwa wanakondoo. Kuwa mwanakondoo sio mjinga, sio kuwa mjinga, ni kuepusha kuliaibisha jina la Yesu, ni kuepusha kulitukanisha jina la Yesu. Je, wewe ni mara ngapi umetukanisha jina la Bwana Yesu huko mtaani? Na ndio maana wanaitwa warokole wanafiki. Sisi sio wanafiki, ni kwa sababu watu hawatujui. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10. Malizia. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Endelea. Maana ni nani ayajuaye mafumbo ya Mungu?
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Amina. Kwa hivyo sio kila mtu anaweza akakujua kwamba umeokoka. Na ndio maana mimi siwezi kujiidentify anywhere ninapokwenda, mahali popote. Siwezi kuvaa kola. Naweza nikatilia kanzu, naweza nikavaa koti, naweza kuvaa tai. Sitaki nijiidentify. Kuvaa makanzu ili watu wakujue kwamba wewe ni mtu wa dini ni unafiki. Unatakiwa uwe mpole, mnyenyekevu, mvumilivu, mwenye neema, mwenye rehema, mwenye huruma. Haleluya. Hilo ndio tunda la Roho ambalo linatakiwa kuonekana, sio mavazi. Mavazi sio utakatifu. Tabia ya Kristo imechukua nafasi gani kwenye maisha yako? Mungu atusaidie. Kesho tutakuwa na somo lingine na silitaji, wejiandae tu ili uweze kusikia vitu vizuri. Naamini leo utachukua fursa au nafasi ya kuweza kujipima. Je, unajua ni roho ya namna gani ulionayo? Basi ukijua, chagua kuwa mpole, mvumilivu, mnyenyekevu, mwenye neema, mwenye rehema, mwenye huruma, mwenye upendo wa Kristo ndani yako. Uwapende watu wote, hata wale wasiokubaliana na imani ulionayo. Uwahudumie watu wote bila kuwabagua. Usimnyanyapae mgonjwa hata kama ana vidonda. Mimi utashangaa, mimi kazi ninayofanya, nashikaga watu na vidonda vyao, sivai gloves. Wewe uje na vidonda nitavishika tu, na wala hata siogopi, kwa sababu nina upendo wa Kristo. Ninajua sio wewe, ni adui tu ametenda hayo. Kwa hiyo tunatakiwa kuhudumiana, Tunatakiwa kutohukumiana wala kushutumiana wala kukashifiana kwa namna moja ama nyingine. Hata kama kanisa limeonewa, usitume washirika wako kwenda kuwapiga watu au kuwazodoa watu ambao wako kinyume na imani yako. Mungu atubariki sisi sote. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji wangu. Ninajua utajifunza au umejifunza ni roho gani ya namna gani ulionayo, ili isikuongoze wala isikuendeshe na kulitukanisha jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu anatakiwa atukuzwe ndani ya kanisa, atukuzwe katika nyumba zetu, na Mungu Baba atukuzwe ndani ya mwana huyu aishie ndani ya maisha yako. Mungu akubariki.